Tunataka kuambia wale ambao wanafanya campaigns waendeleze mambo yao bila kugombana, bila kusemezana mambo mabaya, na wajaribu kuondokea kile ambacho kinaweza kuleta shida kati ya mmoja na mwingine. Tunajua hakuna mtu ambaye ni kamili kabisa. Waweze kujitolea na kujionyesha kwa sisi ambao tuna kura, lakini waweze kujionyesha kwa unyenyekevu na kujua ya kwamba tunajua unyonge wa kila mmoja. Wengi wao wamekuwa katika uongozi na tunajua wameongoza vipi, na kwa hivyo tunajua ni yale ambayo wamefanya ambayo sio ya halali kabisa, lakini tunaomba kwamba watakapoingia katika uongozi wabadilishe fikira zao, wabadilishe maisha yao, wabadilishe hata jinsi ya kuongoza nchi, ili wakifanya sheria za nchi yetu wafanye zile sheria ambazo ni za muhimu na zitaleta maisha mema na jinsi ya kuishi ambayo itakuwa ya halali na ya kumpenda Mungu na kuishi kama watu ambao wanajua values za maisha bila kuleta mambo ambayo yanatokana na nje ambayo yanapingana kabisa na yale ambayo sisi tunasadiki kama Wakenya. Wapiga kura ningewauliza wafikirie sana ni akina nani watachagua kama viongozi wetu. Kama nilivyosema, wajue kuna wale ambao wamekuwa katika historia yao wamefanya mambo yale ambayo hayalingani kabisa na mwenendo bora katika maisha na pia katika jamii ya Wakenya. Hao wasiwachague, lakini wachague wale viongozi ambao wataweza kutuendeleza katika hali ya maisha inayotakikana na inayopendeza. Tunaona mambo yamekuwa magumu sana na bei ya maisha imekuwa kali sana. Jambo hilo tunaomba Mungu na tena kuuliza wale ambao wanasaidia katika kuendeleza mambo ya nchi yetu. Tunaomba Mungu ili yale ambayo yamekuwa sababu ya mambo jambo hili Mungu atuondolee. Kuna yale ambayo yametoka nje ya nchi kama mapigano ambayo yako Ukraine, hayo yameleta mambo mabaya katika nchi yetu ya uchumi. Na kwa hivyo kuomba hayo mapigano yaishe. Lakini hata pia hapa nchini kuna mambo kama ukame ambao umekuwa katika kwingine hapa nchini tunaona kuna watu ambao wamekuwa na njaa na shida nyingi. Tunaomba ili kuwe na mvua, Mungu atuletee mvua ya kutosha ili watu waweze kuwa na chakula cha kuwasaidia kuendeleza maisha yao.